Lengo letu kubwa kabisa ni kufanya matumizi yako kuwa mtaji wako. Mimi ni mama na watoto watatu, nina matumizi makubwa sana. Na sio kwamba sipati kipato, lakini kila mara ninapokuwa nikipata kipato kinaishia kwenye matumizi. Ambayo niliona kwamba watu wengi wanapitia the same thing, yani watu wengi wanapitia kitu hicho hicho. Unapata kipato, unakidumkiza kwenye luku, kwenye maji, kwenye mafuta ya kupikia, sabuni, matumizi yetu yale ya kila siku, nyanya, mchele, na hayaishi. In fact yanaongezeka. Kwa hiyo tukasema kwamba tuangalie jinsi gani tutakavyobadili mfumo wa mapato na matumizi ili uweze kutuletea kipato. Kwa hiyo tuka introduce mfumo wa network marketing. Tumekuwa tukifanya sana network marketing, kama mimi nimefanya tokea mwaka 2009, kampuni mbalimbali za nje ya nchi, na kuna ambazo nilifaidika, kuna ambazo nilikuwa disappointed, makampuni yaliamua kukata biashara yafanyi, ukiwa biashara yako umeshaitengeneza mtandao mkubwa. Tukajikusanya tukasema tufanye kitu chetu sisi wenyewe kwa kuangalia matumizi yale ya kila siku tunayofanya sisi kama sisi majumbani kwetu. Kwa hiyo tunachokifanya sisi kikubwa ni kwamba wewe ukiwa mwanachama wa Mama Mia Soko, ukifanya manunuzi yako ya luku ndani ya system yetu au ya maji au malipo ya serikali aina yoyote au kalipia DSTV, matumizi yako ya kawaida kabisa, bills za kawaida, unakuwa unapata kipato. Ile commission tunaopewa sisi na haya makampuni tunagawana na wewe mlaji. Licha ya hivyo kwamba unakipata, utapata kipato zaidi kutokana na yale matumizi yanayofanywa na watu ulio introduce kwenye business. Let's say kama kila mtu ananunua kila wiki nyanya, vitunguu, karoti, hoho, akanunua kupitia system yetu, akatumia matumizi ya 100,000 kwa mfano, wewe unapata commission inaingia kwako. Kwa kila mtu anapotumia, wewe unapata kipato. Ndio maana tunasema matumizi yako mtaji wako. Lakini cha zaidi kubwa tunasema tajirika bila mtaji. Kwa nini unatajirika bila mtaji? Ni kwa sababu hauingizi chochote wewe kutajirika, ila unawashirikisha wale watu unaowafahamu. Kila wanapotumia unaingiza kipato. Na cha zaidi sasa, kwa leo tumekuja kulaunch, kuna gari hii hapa ni Renault Koleos, ambayo ukiwaingiza watu wewe na timu yako, watu wa network marketing wanajua sana na walio safa. Kwa wale ambao hawajui network marketing tutawafundisha, ni kitu rahisi sana. Kwa shilingi 145,000 tu, 45,000 inakulipia ada yako ya mwaka mzima. 100,000 unapata mzigo, utachagua mwenyewe kama unataka package ya internet ya Vodacom, ama unataka groceries, au unataka stationery za ofisi. Ni vitu ambavyo tunavitumia kila siku na kwa bei za sokoni zile zile. Mtandaoni kwa kupitia Mama Mia Soko, kwanza unaweza ukafanya ndani ya mtandao na nje ya mtandao, yaani ukawa offline ukalipia kwa cash kabisa. Tumefanya hivyo ili kurahisisha, sio watu wengi wana access ya internet na sio watu wengi wana smartphones. Na unaweza ukawa na smartphone lakini internet haishiki vizuri au umeme chaji imeisha. Kwa sisi tumekuwezesha kabisa, ukiwa na ID ya Mama Mia Soko tu unaweza ukafanya matumizi yako popote kwa ID yako na password unaopewa. Na pia kufanya manunuzi kwa njia ya mtandao kuna kufanya uweze kuweka bajeti zako vizuri. Unajua kwa mwezi natumia kiasi fulani, unaziweka kwenye akaunti yako. Baada ya hapo unakuwa unatumia kidogo kidogo. Na kila matumizi yako unapoyatumia, zile orders unazikuta kwenye back office, kuna akaunti yako inakuwa unapata orders zako. Kuna watu ambao hawajui kutunza kumbukumbu, hawajui hata ni nini wanakitumia kwa mwezi. Kwa kupitia mfumo wa Mama Mia Soko tumekurahisishia sana, unajua kila mwezi natumia kiasi gani na unaweza kujipanga kimaisha vizuri.